Kazi ya mwisho haijakamilika. Leo umekuja tena kilingeni. Haya, kuna shida gani?
Mimi kilichonileta hapa wala sio hiyo kazi ya mara ya mwisho, kwa sababu kama ni kuhusu hiyo kazi tayari matokeo nimeshaanza kuyaona. Kwa namna moja ama nyingine nimeshapata matokeo tayari. Leo nimekuja hapa kwa jambo jingine kabisa, tena katika kazi ambayo nataka uifanye kwa umakini. Ni hii kazi ambayo nakupa leo. Unamkumbuka yule dada Matilda ambaye nilikuwaga nakuja kumtengeneza hapa mara kwa mara? Nimepata habari amejifungua. Sasa mimi ninachotaka yule mwanae tumshughulikie tena haraka ipasavyo.
Haujanyosha maelezo yako. Unataka tumshughulikie kwa namna gani? Tumuibe, tumfiche au tumfanye msukule?
Hivi wewe, yaani usitake kuniambia siku zote hizi ambazo tumefanya kazi bado hujanijua mimi ni mtu wa aina gani? Yaani mimi nina muda wa kumweka mtu msukule, sijui ndondocha. Yule mtoto mdogo mimi namweka msukule wa nini? Mimi ninachotaka ni kuua. Yaani yule mtoto afe. Kama ni ng'ombe utatoa kafara, kama ni ngamia, kama ni kuchinja mtu utajua wewe. Ila yule mtoto apotee. Na ndio maana nimekuja mapema kabisa, kwa sababu najua akishaanza tu kukua kidogo lazima watamkinga na madawa yao, kwa sababu ile familia ni familia ya kichawi. Sio mama, sio bibi, sio shangazi, wale wote wachawi. Kwa hiyo zingatia, yule mtoto tumshughulikie haraka iwezekanavyo, yaani kwa gharama yoyote ile mimi nitatoa. Bila shaka unajua ni kiasi gani simpendi yule mama yake, kwa sababu ni mtu ambaye ametia doa katika maisha yangu. We angalia alivyompata yule mwanaume. Dada ni alitusumbua balaa. Haya, limekuja swala la mimba. Basi binti kajiona kana kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kubeba mimba kwenye hii dunia. Haya, wewe unafikiria kwa wewe mtoto mimi nitapumua? Mimi nitaishi vipi? Na ninajua tegemeo lake kwa sasa ni yule mtoto. Jeuri yake yote ni yule mtoto. Fanya ufanyavyo, naitaka maiti ya huyo mtoto hapa.
Namuona hapa ni mtoto wa kiume.
Huyo huyo. Kwa hiyo sasa hapo fundi wangu, nataka uniambie kitu kimoja. Inawezekana au haiwezekani?
Limeisha hilo.